Fikirie. Hakuna mwanamke mzuri Kenya. Wewe sasa ukitafuta mwanamke, omba tu Mungu asikuwe mwenda wazimu. Akuweko tu na akili hata 2%, ndio 98 tumia yako. Juu wanawake wangekuwa wazuri hata Yesu wetu angeoa.
Eh?
Hata Yesu angeoa. Si alikuwa kwa nchi ya kuoa. Ushaiona akifuatana na wanawake kwa Bible? Hakuna. Yesu pia alijua wanawake ni washenzi na ni wajinga na ni wapotofu na ni viumbe dhaifu, wamalizaji wa pesa juu ya makalio. Ndio maana Yesu alianza ku avoid wanawake kuanzia kwa disciple. Hakuna mwanamke alitembea naye.
So that's why hakuoa kabisa.
Yesu alijua wanawake ni kina nani. Juu yeye ndiye angelead by example. Ungesikia yeye alioa Mary ama nani, inge make sense. Yesu mwenyewe alicheza part yake hakuoa. Nyinyi wanaume wa Kenya badala mfollow example, mnajua wanawake ni washenzi. Nyinyi mnafurahishwa na vitu za dunia, makalio ya sindano, kemikali. Ndio mnazaa watoto, unatarajia uzae Nicki Minaj, unakuja unazaa demu wa Facebook, mnasumbuana na ma DNA.